Wagwan, I hope uko poa mwanafamilia, respect wa Alobo Vibes TV ambaye unaendelea kutusupport, ambaye unaendelea kutushow love kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wetu, kuendelea kukaa kama mtu kupitia Alobo Vibes TV. Tunasema hii ni fahari yetu sote, hapa ni nyumbani kwetu, hapa sio kwa Chaupole, hapa sio kwa 911, hapa sio kwa Msakatonge, tunasema hapa ni nyumbani kwetu. Siku ya leo tupo maeneo ya K ya tatu, huku kuna story fulani ambazo zinaendelea kuhappen mitaani, sio kwenye mitandao ya kijamii. Hizi ni zile za ndani ndani, hizi ni zile za mtaani, hizi ni zile za nyumbani. Story ambazo zilitufikia asubuhi ya leo ni kwamba huku K ya tatu kuna dogo ambaye anafananishwa na Founder TZ, inamaanisha muonekano wake ni kama pacha wa Founder TZ. Alobo Vibes TV tukaona isiwe shida, tuungane kama timu nzima ya kazi, tunasema hii ni the winning team. Tukawasili hapa K ya tatu time hii kuja kumtafuta mdogo wetu ambaye mpaka sasa hatujamjua kwa majina, lakini tumekuja kwa anwani ya mdogo wake na Founder TZ. Tupo K ya tatu right now, lakini hatujapafahamu nyumbani kwao bado. So tutaulizia baadhi ya watu ambao ni wakazi wa maeneo haya. Tutawauliza wakazi wa maeneo haya kupitia jina hilo hilo la Founder. Tuulize nyumbani kwao Founder ni wapi. Watu kama watatu tutawaleta hapa Alobo Vibes TV, alafu maelekezo tutayapata na tutamfikia Founder namba 2 au pacha wa Founder TZ. Endelea kuikumbatia Alobo Vibes TV, endelea kukaa kama mtu na fahari yetu. Hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, zote habari, ikiwa tu ni mara yako ya kwanza kuitembelea YouTube channel yetu ya Alobo Vibes TV. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama sniper Alobo Vibes TV, huyo ni Chaupole 121 mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa niliposimamia mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Ungana nami tuingie kitaa kuwauliza baadhi ya watu ili tupate maelekezo sahihi kufika nyumbani kwao pacha wa Founder. Okay, na nimekutana wadogo zangu hapa. Unajua siku zote anasema kulikoni ya kuendelea kusonga mbele huku ukitambua ushakosea, ni heri ukauliza. Sawa, maana ukiendelea kwenda na huku ukijua umekosea utapotea mazima. Rudi nyuma ukajikusanye upya. Ni heri niwaulizie ndugu zangu hawa hapa, ni wadogo lakini ni marafiki zangu, niwapate kuwaulizia nyumbani kwao Founder ni wapi, wanamjua Founder. Mambo, uko poa?
Poa. Yeah.
Kwa majina wanakuita nani?
Anaitwa Peter.
Peter.
Yeah.
Peter, unamjua Founder?
Yeah, namjua.
Founder.
Yeah.
Founder yupi ambaye unamjua?
Namjua founder Dar es Salaam huko na
Okay. Na Founder mwingine wa wapi?
founder namba 2 anaishi hapa.
Okay. Number 2, Founder number 2.
Yeah.
Ina maana huku mnaye founder wenu mwingine.
Ndio.
Founder mpya huyo.
Ndio.
Au sio?
Yeah.
Unaweza kunipeleka nyumbani kwao?
Yes.
Okay, basi poa. Bahati nzuri una kiusafiri hapa. Utanibeba nikubebe?
Ni bebe.
Basi poa, shika shika baki. Haya. Kitambo sana masuala ya baiskeli haya. Mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Umepoa sana, sauti ipo chini sana.
Hapana.
Okay. Poa, natamani kujua majina yako. Naitwa nani?
Naitwa Adam.
Adam. Adam nani?
Adam Shabani.
Adam Shabani. Una miaka mingapi Adam?
14.
Miaka 14. Okay. Nyumbani unaishi na nani?
Naishi na bibi.
Unaishi na bibi. Baba na mama wako wapi?
Mama yupo Dar es Salaam, babangu yupo Marekani.
Okay. Na kwa nini mama yupo Dar, baba yupo Marekani, alafu wewe upo kambini?
Mimi hapo nyuma kulikuwa ni baba na mama waliachanaga, kwa hiyo mama ndo akaendaga Dar es Salaam kutafuta maisha yake, ndo baba ndo akawa aishaendaga Marekani.
Okay.
Baba na mama walipishana kauli wakawa wameachana.
Mm.
Wewe ikabidi uende na mama, baba abaki mwenyewe.
Mm.
Na sasa hivi unaishi na bibi, sawa? Ni bibi mzaa mama, mzaa baba.
Za baba.
Mzaa baba.
Mm.
Poa. Adam, mimi natamani kujua sasa hivi kuna story ambazo zina trend sana mtaani kuwa huku K ya tatu kuna founder mpya ambaye anaendelea kukiumanisha ile kinomanoma, sawa, anaendelea kujipatia umaarufu kupitia jina la Founder. By the way, imefanana sana.
Ndio.
Sawa, natamani kujua mtu wa kwanza kukuambia umemfanana Founder alikuwa ni nani?
Alikuwa nyumbani nyumbani, nilivyofika fikaga hapa ndo kananiambia unafanana na Founder.
Okay.
Mm.
Ile siku tu umefika watu wakaanza kukuambia umefanana Founder.
Mm.
Na baada ya kuambiwa hivyo ulijisikiaje?
Mimi nilijisikia vizuri.
Okay.
Mm.
Founder unamjua?
Eh.
Unamjua Founder?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Poa. Na unatamani kukutana na Founder, si ndio?
Eh.
Umedai kuwa unatamani kukutana na Founder. Ikiwa Founder na anatutazama muda huu kupitia Alobo Vibes TV, wewe una lipi la kumwambia?
Naambia tu yani kazi zake anazozitoa sisi tunazipenda na endelee hivyo hivyo kuzitoa.
Okay. Okay.
Mm.
Marafiki zako sasa hivi wanakuita Adam au wanakuita Founder?
Anaita Founder.
Wanakuita Founder.
Yes.
Wewe unajisikiaje kwanza ni mtu akiwa anakuita Founder ni unavimba sana mtani na
Sana eh.
unavimba sana.
Sana.
Poa. Na ni vipi jina la Founder lishafika hadi nyumbani au bado ni mtahani tu kwa marafiki zako?
Alishafika hadi nyumbani.
Okay.
Mm.
Inakuwa ni bomba sana.
Sana.
Au sio?
Mm.
Bana Founder, time hii hapa unayemuona hapa ni Adam ambaye mpaka sasa amejichukulia umaarufu mkubwa sana hapa K ya tatu kwa kufanania. Sawa. Nowadays watu wengi wanamuita Founder, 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 na ni story ambazo zilitukuta makao makuu ya Alobo Vibes TV, tukaona isiwe shida tuje tujionee wenyewe. Kwa wewe ambao unatazama interview hii, kwa wewe ambaye upo nasi, una mtazamo gani hapo sehemu ya comment? Kwa macho yako unachokiona je ni sahihi na maneno ambayo yapo mtaani? Unachokiona ni kweli amefanania na Founder 100% au vipi? Unaweza ukadrop maoni yako hapo sehemu ya comment. Mtazamo wako unaweza ukauandika hapo sehemu ya comment. Tutakuja tusome alafu tuangalie namna gani ya kuishi. Adam bwana amekwambia kuwa anapenda sana anachokifanya Founder TZ, na by the way kitaani kwao sasa hivi anamuita Founder. Kwa ni mmoja kati ya fahari kwa upande wake kufananishwa na Founder na kuwa analitumia jina la Founder. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Na mimi upande wa Adam hakuna mengi ambayo tunaweza tukachukua siku ya leo, lakini mchezo mzima tumekuachia wewe mtazamaji wa Alobo Vibes TV uweze kudrop maoni yako hapo sehemu ya comment. Ni kweli wamefanania au vipi? Behind the camera amesimama Chapole 121. Huyu ni Sniper Alobo Vibes TV ambaye na masafa yake 1989 kutoka hapa niliposimamia na Founder number 2 mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake mkononi. Hii ni fahari yetu sote. Hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, zote habari kiganjani. Bye bye.